Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nilipokea barua kutoka ubalozi wetu uliopo Italy, na barua hiyo iliwataja kwa majina askari wetu wawili ambao barua hiyo iliandikwa na watalii waliokuja hapa nchini, na walipokuja walipata matatizo ya kiusalama ikiwemo kutaka kutapeliwa, niseme kwa lugha nyepesi. Lakini askari hawa wawili ambao wageni wale ambao wamekuja hapa waliwataja kwa majina kwenye barua, walifanya kazi kubwa sana ya kudhibiti uhalifu huo dhidi ya watalii waliokuja nchini, na watalii hawa sasa wamekuwa mabalozi wazuri sana katika sehemu ambayo wanayotoka. Wametangaza vema sana nchi yetu kuwa ni nchi ambayo ina usalama kutokana na kazi ya vijana hawa wawili ambao wamefanya. Na watambue kutokana na maamuzi ambayo nimeyachukua leo ya kuwapandisha vyeo hawa kimoja cha ziada, tutahakikisha kwamba katika kikao chetu cha tume kinachokaa hawa watapanda cheo kimoja cha ziada. Huyu atatoka kuwa inspector na kupanda kuwa mrakibu sasa msaidizi, na mwenzake ambaye alikuwa na cheo cha SP atapanda kuwa superintendent. Atapanda kuwa superintendent. Mara nyingi utasikia mapungufu ya askari. Askari utasikia amechukua rushwa, askari amebabikiwa kesi, amebabikiwa mwananchi kesi, askari amefanya kitu cha ovyo chochote kile. Lakini nataka leo nipeleke message kwa askari wachache ambao wanafanya vitu kama hivyo, kwamba kufanya vitu vya ovyo sio dili. Dili ni kufanya vitu vya kizalendo kama hivi. Sija kusikia mimi askari amechukua rushwa akapandishwa cheo. Kwa nataka askari wote wanafanya vitu vya ovyo wachache hao watambue kwamba kufanya vitu vya ovyo sio dili. Chini ya utawala wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kufanya mambo ya kizalendo kama walivyofanya askari hawa ndio dili.